Shoga yangu, mbona nywele zimefumuka hivi?
Sasa nitafanyaje ndugu yangu, maisha yenyewe magumu hivyo.
Mbona unashinda kutoa hela yako kwa hiyo ukasuke, unasubiri mpaka upewe?
Sasa nafanyaje? Wewe unavyoona nafanyaje? Hela zenyewe ziko wapi sasa hivi?
Shoga yangu, acha ubaili.
Eh. Nilijua tu. Kwani lazima uniseme? Wewe si unifumue umalize tu niondoke zangu.
Mimi napenda kukuambia ukweli, sipendi kukuficha.
Ukweli gani unanikera? Ukweli gani huo?
Wewe ndio ukakae na nywele mpaka hivi?
Hela yangu inauma. Hela inauma. Hela asa hela yangu inauma. We cheka. Cheka.
Fanya ukasuke na kufumua hapa uende ukasuke.
Naomba basi nisaidie hela nikasuke mama. Afu mbona umekuwa mjeuri hivyo? Kwani mimi sinaongea tu kwa upendo? Naomba msaada, nisaidie.
Aya, sina hela.
Sasa unanisemea mimi nini na una hela? Niache.
Wewe kila siku nalalamika huna hela, kila siku hauna hela.
Naonga.
Wewe tena.
Ehe. Niambie.
Shoga yangu,
Tena.
mimi siko sawa.
Haya, kuna nini jipya?
Yaani kuna kitu kinanichanganya yani mpaka nachanganyikiwa.
We. Kitu gani?
Si shemeji yako?
Dindindidi tayari. Kasha kupiga tukio.
Ni bora hata angenipiga tukio ningeelewa.
Kakufanyaje?
Hashiki simu, namtumia meseji hajibu, nampigia simu hapokei.
Ana muda gani?
Leo siku ya tatu.
Kama ni serious issue eh?
Ndio. Yaani mpaka nachanganyikiwa.
Hamjagombana, maana naye utabirikaji.
Hatujagombana.
Mara mwisho hujamtibua wewe mlivyoachana.
Tumeachana wote tuko sawa. Yaani hamna mwenye tatizo na mwenzie. Lakini nashangaa hii ghafla sana.
Haujapigia watu wake wa karibu?
Na namba moja tu ya mtu wake wa karibu. Nimempigia ananiambia yuko mbali.
Huyo nani shemeji yangu, shem kama shem hayupo. Okay. Sasa hapa kuna kitu nimefikiria.
Kitu gani?
Unaonaje tukienda kumwangalia kwake si wenyewe?
Ila na hilo nalo neno.
Isije ukawa wewe umerelax huku una enjoy life na stress, kumbe mwenzako ashakufa kule.
Basi sawa. Ndio maana nakupendaga shoga yangu.
Bora tu tukamwangalia kwake tujue, asije akawa amekufa shemeji yangu, shem la dunia. Wewe unajua mara unakuwa mjane, nitacheka, nitalia.
Wewe naye.
Ndio hivyo.
Sawa. Ngoja nikumalizie twende.
Ungenimalizia twende saluni afu twende au nimalizie ndo twende?
Ah, twende kwanza. Kutoka huko ndo twende.
Si utanipa na hela?
Bana twende, achana na hela. Unapenda hela wewe?
Ah, sipendi hela tena. Nimekosa mimi.
Shoga yangu mguu ulikuwa nakuja kwako, nilikuwa nakuja kuomba msamaha, nilichokufanyia ilikuwa sio vizuri. Na mimi nililetewa maneno, kuna mtu aliniletea maneno, akawa ameniambia shoga yako hivi na hivi na kutangazia vitu vibaya. Kwa hiyo nikaja nikakuletea vurugu pale, naomba nisamehe shoga yangu.
Au nataka nikusamehe?
Ndiyo, kwa sababu nililetewa maneno na sikupenda yale maneno, nikajua kabisa wewe unaweza kufanya hivyo.
Okay, sawa, nimekusamehe. Ila nachotaka kujua maneno nakwambia nani?
Hayo maneno kaniambia yule mzee pale juu, maana nilikuwa natoka mishe zangu akanisimamisha, akaanza kuniambia rafiki yako yuko hivi na hivi, Kwa hiyo nikawa sijapenda, kwa nini unifanyie hivyo shoga yangu wa muda mrefu?
Eh?
Na nikaja nikakuletea vurugu kama vile sikutaka kujua chanzo ni nini.
Sikia nikwambie. Yule mzee alinifuata mimi ananitongoza, na mimi kumkataa ndio anakufuata na kuambia maneno.
Yaani yule mzee akukutongoza wewe? Yaani wazee wenzake hajawaona mpaka anakuja kutongoza wewe? Kweli dunia imeisha.
Habari ndio hiyo dada.
Aya sasa inakuwaje?
Nilichomwambia mimi hatuendani, siwezi kuwa na wewe. Natafuta level yangu, sio kama wewe mtu mzima.
Ni kweli amwendani kwa sababu hata hawezi kukuhudumia. Yaani yupo yupo tu.
Yule mzee akili hana. Cha msingi ni kumfuata kule kule aliko kule kwake kule.
Tumfuate huko huko tukamharibie.
Haijalishi atakuwa na mke wake wani, tunamfuata huko huko. Unajua eh? Huko huko ah. Ondoka.
Hamida,
Shika baba mdogo.
umeanza lini kutumia hivyo vitu?
Hamna, nilikuwa najisikia tu hamu ya kula.
Tangu lini unakula maembe mabichi na udongo? Eh?
Mhm.
Mpaka chumvi. Wewe usinitanie. Nataka kufahamu tangu lini umeanza kutumia hivyo vitu?
Hamu tu, nilikuwa na hamu ya kula.
Nitakukanyaga wewe. Oya, usinichukulie poa. Siku zote naongea nawe kirafiki, unanichukulia mi bwege ndezi ndezi, si ndio eh? Oya, nishaharibu hela kibao ujue. Yaani kabla sijakusogelea hapo na kukufanya, oya, kabla sijasogea hapo na kukufanyia kitu kibaya ambacho utakisahau kwenye maisha yako yote, niambie umeanza kula lini maembe mabichi?
Nilikuwa tu nakula matunda, maembe.
Una hamu maembe mabichi na udongo, si ndio eh? Kwa unataka kuniambia hicho ndicho ulichokipanda wewe? Ongea, ongea mwenyewe. Yaani kabla sijakusogelea hapo, ongea mwenyewe. Mi sio mtoto mdogo, mi ni mtu mzima, najielewa. Hauongei na mtoto mdogo hapa, si unanielewa vizuri? Ongea mwenyewe.
Hamna kitu.
Hivi wewe kumbe hivi ongea, hebu simama. Ongea. Hiyo mimba.
Baba mdogo, nasema, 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 nasema,
Ongea, ongea, nakuuliza. Nasema ongea. Haya, ongea. Eh?
nasema.
Nikuongeze? Nakuuliza nikuongeze?
Hapana, nasema baba mdogo.
Nitakupiga nikuue. Haya, ongea, ya nani? Ya nani?
Yule pale, yule mzee pale chini.
Unasema? Eh?
Yule mzee pale chini.
Mzee wa ovyo. Ye.
Hamida, umenivua nguo mwanangu, umetembea na yule mzee. Njoo. Twende nipeleke sasa hivi kwa mzee. Babu, ngoja nichukue. Ngoja hapa. Twende sasa hivi.
Yaani hili udadeki. Mwanangu mimi nimeanza kucheza kitambo draft.
Hamna, unatoboa wapi wewe?
Kwa kuwa uchawi
Mimi natoboa ili hapa.
Utoboi bwana.
Ngoja kuingia kingi tu.
kwa kuwa uchawi upo, kwa kuwa uchawi upo, acha niamini.
Mimi sina ua hii hapa. Hi. Ngoja uone.
Kwa kuwa uchawi upo, acha niamini kwamba unatoboa kweli. Sawa.
Nini wapi sasa?
Mpe tatu hizo.
Piga pale, piga pale kula mpaka kule, hiyo inaitwa. Tumeona sasa.
Ah, uko wapi? Ehe, kishaumana hiyo.
Oya. Unampata yule demu anaruka na yule mzee.
Poa vipi bwana? Eh.
Ndio yule pale mwanangu, twende.
Ah, twendeni mwanangu, sio kweli.
Sio.
We mzee. We mzee. Umechoka umechoka kabisa, yani akili yako imevurugwa, umechoka kuendelea kufanya mambo yako na wao magumegume, unaamua kuingia mpaka kwa watoto wadogo, si ndio maana yake? Sinaongea na wewe. Magumegume yanakuchosha, si ndio? Haijaishia hapo, unaamua kumtia mimba mwanangu. Wanitolea macho wewe mzee, unajua unatia hasira wewe. Sikiliza wewe mzee. Namwacha huyu binti hapa. Kuhusu elimu, kuhusu masomo yake atasomaje, kuhusu chakula ataishije, yani kila kitu kitakuwa juu yako kuanzia sasa. Nadhani umenielewa. Wewe si ndio ulikuwa unajifanya kwamba unamfundisha, si unafanya nini? Aya, mzigo huu hapo, mimi sihusiki tena kuhusu malezi ya huyu mtoto. Jinga mmoja wewe. Mzee wa ovyo sana wewe. Pumbavu.
Samira, mke wangu unafanya nini kwa mzee?
Amna mume wangu.
Hamna nini, unafanya nini hapa?
Hapana.
Alafu usi ndo ule mzee alikujaga siku ile kijiweni pale akamwambia si utafute pisi.
Ndio mwenyewe huyo.
Ndo kana sikia ndo kana mwanafunzi kidogo fulani cha juu pale. Unakipata?
Eh,
Uso huyu.
Kwa hiyo mzee, umeshindwa kutoka na wanafunzi, umeamua kutoka na wake za watu, sio hivyo?
Si ndio hapa?
Hivi mke wangu, kitu gani umekosa kwangu? Kwa hiyo sasa umeamua kutoka kwangu, umeamua kuja kutoka na wazee, sio hivyo?
Mume wangu nisamehe.
Nisamehe nini? Nimekusaidia mambo mangapi hivi mwanamke? Mbona una shukrani?
Amna mume wangu, nisamehe mume wangu, nakuomba msamaha.
Tunaamini ule msemo kwamba wanawake ishi nao kwa akili sana.
kweli.
Nakwambiaje? Wewe umeamua kutoka na mzee, mimi nimekubali. Nimeshakusamehe, ila endelea kuwa na mzee wako. Afu mzee.
Amna mume wangu. Amna mume wangu, mimi hapa.
Mzee tusikutane.
Mzee hapa.
Kutumia meseji ya ujibu na kupigia simu hushiki, una maana gani? Mimi nakaa na wasiwasi na waza labda umepata matatizo, kumbe umekaa na malaya wako hao. Sio unaniangalia nijibu. Wewe kumbe malaya wewe eti. Umekaa na makahaba wako hapo mrelax tu. Mimi nimekaa na mawazo na wazo sijui uko wapi, sijui unafanya nini, kumbe umekaa tu hapo wewe mzee ovyo wewe eti.
Jamaa zote zilizokupa vitu vingapi, vitu vyangu vingapi viume nimekupa jamani. Wewe mzee, kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini unanidhalilisha mimi lakini? Kwa nini wewe mzee jamani? Kwa nini unanidhalilisha mzee? Mbona unakuwa ovyo sana wewe mzee jamani?
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Unaenda wapi? Hapo. Wewe ulinikuta kule ukaniambiaje? Wewe si uniambia shoga yako anatangaza mambo mabaya. Ukasema shoga yako, ndugu wako anakufanyia hivi, anakufanyia hivi. Kumbe ulikuwa umeyafanya yako, ameukataa ndo kamoja tugombanishe, si ndio? Hivi wewe mzee, bwana mzee ovyo wewe. Una taibu.
Mimi nikakufuata wewe, nikakujaza maneno ende kumwambia huyu, ah, toka lini? Au mimi nikamtangazia toka lini? Yaani kunifuata wewe, kunitongoza mimi nikukatae wewe, ndio umfuate wewe ndio kumjaza maneno, si ndio?
Muone kwanza. Haya, ulikoenda kumtongoza unalingana naye? Ulikoenda kumtongoza unaweza wewe? Unaweza kumhudumia?
Naongea na wewe nijibu. Ah, nimekufuata saa ngapi wewe? Mtu mzima ovyo, mashavu yamekushuka.
Kazi kutembea na wanafunzi na watoto wadogo.
Na sasa wewe mimi nakupeleka wapi wewe?
Hela yenyewe hata huna.
Yaani we baba wewe, we baba wewe, muone kwanza.
Wewe ni mzee wa ovyo, badilika bwana.